Mafanikio na changamoto ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tulishiriki shule tatu, tatu kutoka Tanzania bara na tatu kutoka Zanzibar. Nilielezea kwa ndani, nilielezea kuhusu muungano ni nini na siku ya muungano ambapo siku ilitokea na mafanikio pamoja na changamoto za muungano huo. Muungano ni hali ya kushikana kwa vitu viwili au zaidi na kuwa kitu kimoja. Pia muungano ulifanyika katika tarehe 26 Aprili mwaka 1964. Mwalimu wangu alinielekeza kwa vitu kadhaa ambavyo tulikuwa tunafundishwa kuhusu insha. Kwa mfano, alinielezea kuhusu vile vipande vya insha ili niweze kuandika insha kwa usahihi. Pia na hilo somo linaendelea kufundishwa katika darasa la 5 na la 6. Eleza kuhusu usalama wa taifa la Tanzania kwa ujumla. Ilieleza kwamba mafanikio, yani tuseme muungano umefanikisha kuhakikisha wananchi wake wako salama kwa kuimarisha majeshi ya ulinzi na usalama katika nchi. Kwa mfano jeshi la polisi na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania.
Naitwa Mwalimu Twinomugisha Vincent, mkuu wa shule ya Waja Springs. Mtoto wetu ameshiriki katika mashindano ya uandishi wa insha ambayo ilikuwa inahusu muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Ushindano ulianza hivi, ulianza kwenye level ya shule, ukaenda kwenye level ya kata, level ya halmashauri, level ya mkoa, hatimaye wakaenda kwenye level ya kitaifa. Na katika level ya kitaifa, katika wanafunzi wote walikuwepo nafikiri zaidi ya 100 na kitu. Baada ya mchujo, mtoto wetu aliibuka akiwa mshindi wa kwanza Tanzania bara. Kwanza, jambo la uzalendo ni zuri sana kwa sababu mtoto au binadamu akijua uzalendo ni nini, lazima atakuwa akiwa anajua jinsi ya kutetea eneo lake, familia yake, nchi yake na mambo mengine. Kwa hiyo sisi hapa ni utamaduni wetu kuwafundisha watoto kwanza kujipenda wenyewe, kupenda shule yao na zaidi kupenda nchi yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kuanzia awali tunawafundisha kwamba wapende, wajipende, wapende familia zao, wapende shule yao, wapende nchi yao. Kwa hiyo kama kuiangalia kama hilo somo hasa linahusu uzalendo. Kwa hiyo kwa vile alianza zamani, anajua kwamba uzalendo ni kitu kikubwa au ni kitu kizuri. Kwa hiyo aliweka nguvu sana kuona kwamba anafanya vizuri katika hilo eneo.
Mtesha, kiukweli tumefurahi sana. Tumefurahi sana kama wakurugenzi na tumefurahi sana kama taasisi nzima ya Waja kwa kupokea ushindi huu. Pamoja na kwamba wakurugenzi tunamwandalia zawadi binti huyu nzuri, lakini tuna zawadi pia ambayo ni nzuri, na hii itamgusa mtoto pamoja na mzazi. Inamgusa pia mzazi kwa maana ya kwamba mtoto huyu atalipiwa ada. Yaani maana yake kwamba atasoma free kwa miaka yake iliyobaki hapa shuleni, atasoma bure, hatalipa ada. Hiyo ni zawadi ambayo tumeona tuitoe. Kama nilivyosema mwanzo wa kwamba tutatoa zawadi ambayo itamgusa mtoto, lakini pia ada ni zawadi ambayo inamgusa mzazi, maana mzazi pia anamlea mtoto huyu. Kwa hiyo tunatoa ada, tutamlipia ada kwa miaka yake iliyobaki hapa shuleni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.